Kufanya. Maana unaangalia na tokeo, unaona mimi nikitoa hii mimba nitapoteza damu, mwisho wa siku nitakuja kupoteza nini? Lakini nikiitoa naweza nikapoteza uzazi kabisa, ikawa mimi sizai tena, mimi ni tasa. Ni sawa? Ndio. Lakini unaweza ukapata maambukizo ya magonjwa wakati wa utoaji, kwa sababu njia zile zinazotumika katika utoaji si njia salama ambazo zimepitishwa na wizara. Unatafuta tu mtu huko mitaani mitaani ana vitu vyake ambavyo haviko salama, kwa hiyo unaweza ukapata maambukizo ya magonjwa. Sasa je, tokeo sasa. Kwa hiyo kabla ya tokeo unakuja hapa kwenye tatuzi. Kwa hiyo ushapata kwamba matokeo yake ninapoitoa hii mimba matokeo yake yatakuwa ni mabaya, lakini unachotakiwa kufanya kwanza, utafute washauri ambao ni wazuri. Utafute mashauri ambao ni wazuri. Leo watoto wadogo utaona marafiki zake mashoga zake ni watu wazima. Kweli si kweli? Haya, wewe umepata tatizo. Kwa mfano umetongozwa na mwanaume, umefuatwa au mtu kakushawishi utumie madawa ya kulevya. Je, utakwenda kumfuata yule atakushawishi vizuri? Yule ambaye umemfuata yule kakuzidi umri na unamuona tabia zake si nzuri, atakushawishi vizuri kwamba wewe achana naye? Kubwa atakwambia wewe mkubalie bwana, pesa hizo na nini, usiache pesa, usiache hivi. Ni sawa? Kwa unachotakiwa kufanya ufuate. Kwa mfano mna walimu.
Serikali ilikwisha toa agizo kwamba sisi masheha, inapofanyika harusi katika maeneo yako, ufike udai vitu viwili. Cha kwanza, cheti cha kuzaliwa kuhakikisha kwamba huyo anayeolewa amefikia umri wa kuolewa, kwa sababu ndoa nyingi zinafungwa chini ya umri. Mtoto miaka 16, 17, watu wanaozeshana huko. Sasa tunapokuta hali kama hiyo, hiyo ndoa tuivunje. Na mtu akitumia nguvu kwamba kwani si mwanangu, basi wewe walii na aliyeoa wote kamba, twende mbele. Na la pili, kuhakikisha cheti cha kupimana maradhi kipo. Kama hakipo, hiyo ndoa sheha usiruhusu kufanyika. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu sana. Hapa tunapeana elimu kusoma, lakini kuna haja jamii huko nje, waandishi wa habari. Asante.